Nimejaribu kukurekebisha usirani maisha yako kwa imani kwenye vitu unavyoviendesha. Things vinaweza vikayumba, but Yesu hawezi kuyumba. Kwa go and build your faith kwa Yesu Kristo. Sikiliza maandiko usiku na mchana, act maandiko, practice maandiko, kiri maandiko. Make sure Yesu Kristo ni center ya kila kitu kwenye maisha yako. Hautakuwa na center nyingine kwenye maisha yako zaidi ya Yesu Kristo, watu wa Bwana. Protect what you have inside. Make sure Jesus is alive always in your heart. Make sure you are active in him all the time. Make sure unaenda deeper and deeper and deeper and deeper in him. Ni rahisi kukiri hilo andiko, I can do all through him, but ukajikuta you are a failure through him. You know why? Kwa sababu it is not about you. Ni kwa sababu imani yako umeilocate in a wrong place. Imani yako umelocate in your professional, watu wa Bwana. Nisikilize, ndio maana imani yako umeiweka kwenye mazingira ambayo watu wamekuahidi so and so and so and so and so. Wale watu wakikata, wakishut down to ghafla hizo mipango yao, your life ime stranded. Nisikilize. Nataka uamke leo, siku ya leo. Nataka ukiingia mwaka 2027. Mimi nishauona. Sasa what are you talking about? Wewe unasubiri mwaka mpya. Mimi niko mwaka 2029. Are we together? Akili yangu iko huko siku nyingi. Wewe unawaza mwezi ujao. Sijui Mungu anawatrain vipi. Kuna sana nataka niulize hivi. Mungu, hivi ulitufanya kwa maboga kiasi hichi? Tunawaza tu mwezi wa 8. Ukishafika mwezi wa 8 umemaliza tu hapo. Mwezi wa 8 umeisha jamani. Ui, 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 ui. Mwezi wa 7 umeisha. Mwezi wa 8 utakuwa mwezi wangu. Ndio sababu wacha mwezi huu nikose kose, nisisimame simame, mwezi ujao naanza kusimama. My friend, ukijua unatakiwa una mipango mpaka 2030, kila siku kwenye maisha yako ina matter. Every hour ina matter. You will never make mistake ukisubiria kwamba nitakuja kurekebisha hapo katikati. Maana mistakes zinachelewesha speed. Zinapunguza speed yako, watu wa Bwana. Hii mambo ya kukaa na kusema tu leo ninaacha kuomba, nitaomba kesho, una slow maisha yako mahali fulani. Maana yake gari linasimama, watu wa Bwana, na wakati mwingine linaishiwa na betri. Tunaanza kuazima kwa jirani. Unaweza ukaniboost. Alafu anasema mwezi ujao ni mwezi wangu wa maombi. My friend, maombi ni sasa. Fasting is now. Movement is now. Kumheshimu Mungu ni sasa. Kumtii Mungu ni sasa. Yaani maana yake usiseme ati one day nitaamka mimi na Mungu. Watu wote mtakoma. Aisha, kuna mtu anaelewa anachokisema? Imani yako imewekwa imara kiasi gani? Anasema you become strong in your faith and you become strong in your faith. Anasema we increasing and more confirmed and established in the faith. Angalia Amplified Bible alichoandika, watu wa Bwana. Hemsoma kwa bidii kama unajua hii lugha. Have roots firmly. Sasa mna open your mouth and read. Hata kama hujui Kiingereza soma tu. Sasa. And deep planted in him, fixed and founded in him, being continuously built up in him, become increasingly more confirmed and established in your faith. The faith. Kama mlivyofundishwa mkazidi kutoa shukurani. Maana yake anajaribu kuambia follow what I taught you. Fanya nilichowafundisha. Maana yake msifuate mafundisho mengine tofauti na ya kwangu. No wonder. Unaweza ukafundisha tu hivi, kesho wakati anakuambia ameota kuna roho inamkimbiza. How? Ukiona kuna roho inakukimbiza, ikimbize back. Mjanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Sijui mnanielewa. Kuna level za kiroho unafika, ukiota ndoto unaiclear mwenyewe ukiwa kwenye melala. Unaamka asubuhi ushamalizana naye. Yaani maana yake kama kuna tatizo lolote linakuwa Cleared in spirit. Unaweza ukajibu kila kitu ukiwa umelala, watu wa Bwana. Ogopa watu ambao wako active in spirit. Na unafahamu kuna watu wanaweza wakawa na imba usiku kucha wakiwa wamelala. They worship the whole time wamelala. Watu ambao wanapenda kumshukuru Mungu na mioyo yao iko humble kwa Mungu. Imagine mtu anashukuru anapataje attack? Haiwezekani, watu wa Bwana. Ndio maana most of Christian wafahamu kuna different levels za ulimwengu wa roho ambazo unafika unakutana na encounter ambazo huwezi kuzitegemea kama zinaweza zikawezekana kwenye maisha yako. Kuna watu wanaweza wakawa wamelala kitandani but anajiona anakiangalia kitanda chake chini. Yaani manake huyu mtu kuna mahali umefikishana na Mungu, unafahamu kuna namna wanaleana. Hamjanielewa bado. Haujawahi kuomba na kusoma maandiko mpaka ukalala ukakuta kichwa ni kikubwa, na ukikifungua macho unakiona kikubwa. Hujawahi kukutana na mazingira? Have you ever crossed such a thing? Kuna watu anakiona kabisa ana kichwa likubwa na anashindwa kucontrol situation. Kuna encounter katika nisikilizeni watu wa Bwana. Mungu anavyotulea ni tofauti sana na sisi tunavyojilea. Ndio maana mimi siamini kama kuna sehemu umefika. Ndio maana imani yako inapozidi kukua ndani yake na ile confidence unajenga ndani yake, utachogundua vitu vyake vinazidi kuongezeka ndani yako. The way Mungu anaweza kumove na wewe is different. Angalia opportunity Mungu anaweza kuonyesha, sio opportunity tena za kuuza, kufunga dagaa kwenye mapakti, watu wa Bwana. Everything must change kwenye maisha yako, kwa sababu the way you move with God, Mungu huwezi ukamove naye afu asikuonyeshe nini cha kufanya kwenye dunia. Instead of ask, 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 ask what to do, you build your faith in him. Manake your faith must be deep in him. Manake hauna mwingine zaidi yake. Manake you tell him and you show him unamwamini yeye kuliko even your business. Unamwamini Mungu kuliko your career, watu wa Bwana. Your career may fail, but God will never fail. Never, never. Your business may go down, but Jesus, no. That's why I need Jesus more than money. Hamjanielewa. Afya ya moyo wangu inamhitaji Yesu kuliko hela. Nisikilize. Wewe nisikilize tu. Unajua kwako inahitaji hela. But Jesus ni hela. Nikageuza mahusiano yangu na Yesu kuwa hela. I can attract anything. Sometimes, as a man of God, we need to have people in faith. Tukawabamiza na vitu vizito. But you find none. Tuna imani tu ndogo ndogo hapa kwenye kanisa watu mwingine. You wish to have people ambao wana move in faith kama wewe. People ambao unampigia simu unamwambia, "I saw your faith. Something good going to happen to you." Unamuimpact wherever I live. But we tunakuta waombaji, but hatukuta watu wenye imani. You know how disturbed hii situation inasumbua kanisa la Bwana. Kwa sababu unajua ukiwa na imani kuu, I feel it when I know, unajua if you're a man of God, ukiangalia watu wako tunajua wangapi wana imani, wangapi wana imani. You know. Na unajua ni huyu mwambie nini, usimwambie nini. Alafu na wengine unabidi uwaambie mavitu makubwa ili waamini. Kwa sababu lazima ije. Yeah. That's why I can call someone. Nikamwambia unatakiwa utoe milioni 100 somewhere. Alafu namwacha. Ninachokijua na faith, ana hela. Kuna jambo linawezekana. Wako tumewatrain hivyo. Kuna mtu alinipigia simu anaomba ushauri, anajenga kanisa, wanajenga kanisa kwao somewhere. Akaniambia, "Man of God, do you think wito wangu ni nini?" Nikamwambia, "Unamaanisha nini?" Akasema kuna kanisa linajengwa hapa, lakini nasikia mzigo wa kupush push hapa. Nikamwambia, "Unasikia mzigo wa kupush au nataka kusupport sali hapa?" Lakini nikamwambia huo mzigo unaosikia, hawa watu wana hela, jenga lo kanisa tuliisha. Ndio sauti ya Bwana inasema hivyo.
Ananiambia, nikamwambia finish that church. Unampigia wrong man. Unamwambia eti na mzigo. Ukishakuwa na mzigo, mzigo sio wa kupush mambo. Mzigo ni wa kumaliza mambo. Wakristo wanapenda michango. Mimi nataka uwe na imani ambayo haipendi michango. Hii mambo ya milioni 1 unaweza kufanya, unatafuta mtu wa kuchanga laki laki. Ondoa kwenye mawazo yako kuanzia leo, watu wa Bwana. Ndio maana imani yako haikui ndani ya Yesu, inakuwa ndani ya hela. Ndio maana utatamka ahadi za hela ukiwa na hela. Unaweza kutamka ahadi za hela kwa sababu una imani kwa Yesu. You don't know, you know. Unajua nikiahidi hapa na mimi na Yesu tuna migogoro wa imani, nikafeli itakuwaje? Kuna watu tunakutana nao, mtu anakuambia oh, sio na shida, anambia nitafute kesho nitakupa. Sina. Faith can, it's a dominion spirit. Ina command money from far. Then you wake up. Nilikuwa naambia mtu leo, nikamwambia uko mtumishi wa Mungu sio joke. Unaamka asubuhi una simu za wahitaji kuliko sasa namuelewa Mungu. Kwa nini saa Mungu anataka tukue kiimani? Mnielewe ninachokisema. Yaani siku moja tu ya leo unakuta watu hawataki maombi siku hizi, wanataka hela. Yaani vitu nilivyopitia tu leo unajua sasa nikampigia nikamwambia unafahamu leo siku ya leo watu wanataka tu hela leo. Hawataki msaada wa Yesu. The only they need is money. Na mtumishi wa Mungu lazima ana hela. Wanajua. Una imani, tafuta mahali popote, search kwenye rada zako. Watu wana huruma. Unaniambia kitu gani? Wa mwisho akanipigia simu ananiambia, natoja kwenye ibada, akaniambia kuna nimefungua biashara yangu sasa naomba unisaidie kuongeza hela. Nikamwambia hela sio maombi. Akasema hii ni hela tu. Nikamwambia nitafute baada ya wiki 2. Nikaondoka. Sijui unaelewa ninachosema watu wa Bwana. Maana kuna wakati mwingine unategemea mtu akikupigia simu akwambie. Sasa unajua wewe unafikiri sisi tuna save watu wengi, tunafahamu watu wengi mikoani, si wapi. We have people ambao wametuzunguka watu wa Bwana ambao they know us, tumewatumikia wengine, tumewasaidia kwa njia mbalimbali. But you can imagine jinsi ambavyo if you don't have faith unaweza kuacha kumtumikia Mungu na ukablock watu. Unaniambia kitu gani? You have faith. Ndio maana Paulo anawaambia msiende nje ya mafundisho mengine. If you want to build your to be life on Christ. Maana is the only foundation, is the where maisha yetu yanapoanzia, watu wa Bwana. Yesu ni mrithi wa kila kitu, kila alichonacho Mungu anachonacho Yesu. Well, which means cha thamani ulichonacho is that Jesus. Hawajanielewa bado. Ushakuwa na mtoto tajiri, rafiki yako? Wangapi ushakuwa na marafiki watoto wa matajiri? Tatizo nilaanzia hapo. Hebu find mmoja mtoto tajiri afu rafiki yake. Hela za baba yake zote mnakula wewe na yeye. Mimi nilikuwa tajiri nilikuwa rafiki wa mtoto mmoja wa tajiri mmoja Arusha, wawili watatu. Mmoja anafahamika, mnamfahamu hapa nyuma. Tukiwa tunakuwa, nilikuwaga nina hela muda wote. Sio kwa sababu nina hela, nina rafiki mwenye hela. The good thing alikuwa mshamba. Alafu mimi smart. Mipango yote anapanga mimi. My confidence ilikuwa level ya juu kwa sababu gani? Ukitaka kunisumbua mimi nina mtoto wa tajiri. Is my best friend. Gari yangu ya kwanza alinunuliaga huyo mtoto. Sio unanielewa ninachosema watu wa Bwana? Hii inamaanisha when you have Jesus you have everything. Why? Whatever Mungu alichonacho, he has Jesus. Ukizungumza mambo ya Yesu hapo watu hawataki. Okay, tuachane nao. Tunapokwambia imani yako location yake au eneo lake linapaswa kuwa whatever alichokisema Yesu, ndio unapaswa uamini na kuishi according to what alichopromise. According to what alichopromise.
Uwe na uhakika nachokufundisha, kwa sababu let me tell you, it will take time for you to have peace in this world if you're not careful enough kujenga na kurudisha maisha yako na kuweka imani yako na kujenga kwenye foundation ya faith, kwenye foundation ambayo ni jina la Yesu Kristo au Yesu Kristo mwenyewe. Maanake kuna siku utachokuja kurealize neno la Mungu unachofundishwa, neno la Mungu siku zote la location yake ya mwisho ni Yesu Kristo, watu wa Bwana, kama mwokozi wa maisha yetu. Maanake do you know our confidence is Jesus? Ndio maana nina confidence ya kuongea na Baba, my Father, my God, because of Jesus. Maanake without Jesus I don't have confidence ya confess Mungu. Maanake I must go through Jesus. In case there is anything, God will never touch me. Mko mwilini, wacha niwaache. Nimesemaje? We amesema nendeni kwa jina langu. Address ya Mungu huwezi kuipata without the name of Jesus. Let me tell you. Ukienda kwa Mungu, we mwambie Mungu kavukavu tu. Upiti kwa Yesu. Akikutana na era, huyo sio Yesu. Hamjanielewa anachokisema. There's a day tule kualikwa mahali, mimi na washikaji wawili watatu. The only thing unajua ni kuomba. Unajua haya mambo ya maombi tumeweza siku nyingi sana. Wewe usifuri. Wewe unakuja kuomba leo unasumbua watu na level. Sisi kwa tunaomba mpaka muombe tena. Yaani maombi hayana mwisho. Tunaenda mlimani. Vijana tuko leo maombi yetu hayana mwisho. Yaani hatuna muda wa kupanda na muda wa kushuka. Na siku ya kushuka. Imagine unaomba, unaomba, unaomba. Alafu siku moja kuna mtu akatualika sehemu, na hiyo sehemu ilikuwa na changamoto nyingi za kiroho. Mimi nikawa nimelala usiku. Nikaota kabisa kwamba that place ina shida. Na hatuna imani. Tuna upako. Sio, unanielewa ninachokisema watu wa Bwana? Yaani ile confidence niliiona wakati Roho Mtakatifu alinipeleka kwenye hilo eneo, akanionyesha jinsi ninavyo struggle ni kwa sababu nina upako na sina imani. Kumbe ili upako ufunction unahitaji imani ambayo iko strong kwenye maeneo kadhaa. Yaani imani yako ikiwa strong, upako wako una function easily. Unaweza kuwa na upako kumwombea mgonjwa but hauna una imani. Unaweza kuwa na upako wa kuheal but hauna imani. Ndio maana ukikutana na mgonjwa, upako wako unamezwa na magonjwa yule mtu, unaweza kumwambia nenda tu, Mungu atakuponya. Si unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Upako hauwezi kufunction without faith. Unajua nawafundisha kama watumishi, kumbe tu watumishi. I try to teach you. That's why unaweza ukaombea interview kwa ukasikia na upako, ukafika kwenye interview ukaanza kuogopa, imani hamna. Unaniambia unajuaje vitu? Kwa sababu imani yako haina foundation yoyote. The only thing ulichonacho ni upako. Nimeomba kwa imani, nimeomba kwa imani, Mungu atanijibu. Ukifika ukiwaface watu unajuta kwa nini ulikuja pale. Nilivyoamka asubuhi umeshaahidi unaenda, unaachaje? Unajua nilichokifanya maombi ya kwanza, nilimwambia Yesu, Yesu, I came to realize I'm wrong kwenye kila ninachokifanya. I'm very wrong. The only thing ninachojua ni kuomba. I don't know you, but nimealikwa. Nikifika pale, I'm useless, I know, but your blood is very powerful. Lile eneo linahitaji only your blood to me function. Kwa your blood must cover me so that I can function katika udhaifu wangu. Then baadaye nikiondoka mimi natajua zungumza yaliyotokea. Si unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Maana nilimwambia nikitoka huko nitabadilisha maisha yangu. But nifanikishe tu kwenye hili kwa sababu kwa kweli siko tayari kukuaibisha na nimekutangaza na wanajua mimi nikimove una move. Nikaita wale watu nikamwambia tuombeni. Sasa wakaniambia, wewe maombi gani haya? Tulipofika hilo eneo tulikuwa watatu, wote wakashindwa kufunction na walikuwa na maupako kuliko mimi. Mmoja akaanza kulia, anaulizwa unalia nini? Anasema kuna kitu nasikia ndani. Unasikia nini?
Anaambia, "Okay, can you preach, mimi nitaendelea baadaye." Wa pili yeye ndo alisema alivyoamka asubuhi kuna kitu kimemzuia asubiri, hajui ni kitu gani. Akutaka kusema ni Roho Mtakatifu kwa sababu anafahamu anadili na watu ambao at least wanamjua Roho Mtakatifu. Na mimi najua kinachoendelea. Nilifanya huduma siku 3 mwenyewe. Basi hao jamaa kazi yao ilikuwa ni kusaidia kudaka watu. Sijui unaelewa ninachosema. Mimi nimewakuta wanamtumikia Mungu. Mimi nimemwambia Yesu kwa kweli, kwa ndoto niliyoiota na vision niliyoipata, nimefahamu mimi na matatizo mengi sana. I have issues. Kwanza sikuamini. Nimeweka imani yangu kwenye maombi na upako na movement za kiroho zao na ujinga tunaojazana kila siku. Kwa sababu kwa tunajazana ujinga wa kutafuta upako, tukasahau imani. Tukawa tuna upako mkubwa lakini hatuna imani. Unaambia mambo yanawezekanaje watu wa Bwana? Kwenye ulimwengu wa roho location matters. Unachokitaka na unachokipata. Kwa sababu upako unaozalisha kwa kufunga tu na kuomba na kukaa milimani. Wewe kaa tu milimani, wewe omba. Unaweza ukatoka mlimani with ukawa most anointed person on earth, but ukakutana na jambo dogo ukarudi nyuma. Na una upako ndani. Kwa upako huwa hauna nguvu kwenye mazingira magumu. Ndio maana unaweza ukakutana na pepo na una upako kutoa pepo. Ukamwambia pepo katika jina la Yesu, pepo likakujibu. Imani yako ikayumba, ukashangaa. Unamwambia ule ombea, huyu sio level yangu, tafuteni watumishi wengine. Maana katika ulimwengu wa roho imani ina nguvu kuliko anointing, watu wa Bwana. Kwa sababu imani ndio inajengwa na neno la Mungu na sio upako. Upako unajengwa na maombi, watu wa Bwana. But your faith inamjenga Mungu ndani. Ndio maana imani yako ikiwepo ndani ndio inakufanya kuwa na confidence. Usijenge confidence kwenye anointing, watu wa Bwana. Ndio maana utagundua kuna siku unaweza ukaamka na mazingira magumu, ukakuta ile situation imenyonya upako wote, ukagundua you are naked kwa sababu you are nothing without faith. Sasa tunakufundisha mtu ananielewa ninachokisema. Do you know why unaweza ukaomba leo kesho huwezi kuomba? Kwa sababu una upako. Ndio maana upako ukiisha huwezi kuomba tena. But kuna saa watu wenye imani utawaona tu. Wenyewe hawaombi kwa sababu ya kitu wanachosikia ndani. Wanaomba kwa sababu they have to pray. Watu wa Bwana. Kwa sababu wanafahamu kuna movement ya Mungu kwenye maisha yao. They are not close to God because they wako kwenye bad season or good season. Watu wa Bwana. Wanaomba kwa sababu wanatengeneza bond na Mungu kwa sababu ya ile faith walionayo ndani yao. Manake haiwezi kapita idea hajamwambia Mungu kitu, hajakaa na Mungu tu hours masaa ile moja kuzungumza na Bwana. Ni kwa sababu ile foundation maisha yake anafahamu foundation yake ni Yesu Kristo, watu wa Bwana. Kwa from there I can start to build my future. From there I can start to build my future. I don't know, maybe future yako umejenga in the wrong place. Ndio maana kazi ikiumba na future imeyumba. Biashara ikiumba na future imeyumba. How many times your life imeyumba kwa sababu ya kukosa hela? I don't know. Nafahamu mnanisikiliza. Na mnanisikiliza so deep. Ili ukiondoka hapa ufahamu. If you choose to be like that au like who you are kila siku, utashangaa unaendelea mbele, but everything about your life kiko stranded. Nisikilize, kuna faith ya kuleta milipuko katika ulimwengu wa roho. Achana na faith yako kuendesha maisha yako ya kila siku ya kunena kwa lugha. Achana hivyo vitu, watu wa Bwana. Ndio maana faith inapojengwa kwa Yesu na foundation. Siamini nyumba utaacha kuiona ikifika kwenye lenta. I don't believe that. Siamini unajenga magorofa 10 na asionekane nje. Kuna mtu now, I'm speaking very spiritual things here. Tatizo ni mafundisho yako mengi na revelation. Mimi niliwaambia mtu, if you reveal things nje ya neno la Mungu, that's a bad revelation. Huwezi kuniambia wewe umeota ndoto na umeandaa somo best to the dream that you had dreamed yesterday. Watu wa Bwana.
Hauwezi kuniambia mafunuo unayofundisha watu kanisani ni mafunuo ambayo yametokana tu na mazingira tu ya kuhisihisi tu kwenye nchi kuna shida, umaskini na damu iliyomwagika, ukaanza kutafuta tu mazingira kwa nini watu wafanikiwe kwa sababu ya damu iliyomwagika. Watu wa Bwana, Tanzania sio mahali ya nchi ya kwanza kumwaga damu. Sikiliza watu wa Bwana, ziko nchi zimemwaga damu miaka na miaka na watu wameendelea kufanikiwa kwenye hizo nchi. Watu wa Bwana, hatuwezi kutafuta mazingira na visababu vya kiroho kwenye nchi na kusikiliza ujinga na ujinga wa watu. Kumwaga damu ni kubaya na hakuna mtu anataka, lakini sio sababu ya kanisa kufeli kwenye eneo fulani. Watu wa Bwana, usiniambie kanisani kuna wachawi. Kanisa, wewe uniambie wachawi. Hakuna mchawi ambaye anaweza akapiga your faith, but mchawi anaweza akapiga your anointing. Watu wa Bwana, kwa sababu your faith ikijengwa kwenye foundation akiwa ni Yesu Kristo, you have to beat the foundation that you can bomoa mimi. Watu wa Bwana, ndio maana siku yote nyumba inayoanguka shida ni foundation. Sikilize watu wa Bwana, ndio maana hauwezi kutanguka as long as you build your future and your life in his foundation, which is Jesus. You can't tell me like that. Mtu asikwambie jenga biashara yako kwa Yesu. Usijenge biashara kwa Yesu. Jenga your faith kwa Yesu. Then run your business through him. Umeona nilizungumza vitu tofauti hapo. I don't know. Unaona hii miezi iliyobaki 5 months. Ni miezi mingi sana unajua. Mwezi wa 8 tu mpaka retreat ifike. Siku ya retreat ambao usikose. Acha kila kitu. Utajua mwenyewe. Mungu anakuandaa for the future. Mungu andaa kanisa kufanikiwa. Nikisema kanisa, I'm talking about you, ambao umeacha kuwa na big dreams kwa sababu imani yako imeyumbishwa na vitu vingi sana. Foundation zimebomolewa nyingi ulizozijenga. Come back to Jesus. Kanisani tunachokifanya ni kumdecorate Christ. Kwa sababu Christ ameshaharibiwa kanisani. Watu wamemvuruga vuruga Christ. Tunamdecorate kwenye your heart. Nisikilizeni. Do you know, I wish tukutane na watu kwenye kanisa ambao ukimkuta Januari mpaka Disemba ni mtu wa imani. Ndio maana hakuna man of anointing. Is a man of faith. Mungu anaangalia imani yako na sio anointing uliobeba. Usiniambie una upako sio wa kuimba. Give me a break. Unaweza ukaimba na huo upako ukaishia kwa maskini kwenye dunia. Only your faith can move mountains. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Inawezekana kuna mazingira utakutana ni mabaya, kinachokusaidia kumove kwenye mazingira sio upako tena. Upako una limitation watu wa Bwana, but faith haina limitation. Unaweza ukaambia mlima ng'oka, ukatupwe nao ukakutii. For faith. Muulize jirani zako, what are their faith? Kwenye ile pipeline imetoboka. Imagine una run your company na unaiamini kampuni yako. Muamini Yesu. Ushaona mtu anabeba mimba alafu anaweka imani kwenye mimba, badala kwenye imani kwa aliyempa mimba. Kuna kitu nataka niongee hapa. Niongee. Ujue la ume. Msinifukuze. Wanawake huwa wanaamini watoto walionao wamepewa na Mungu. Mwanamume anaamini wa kwake. Nirudie tena. Ukikutana na mwanamke huwa anaamini mtoto amepewa na Mungu. Alafu mwanaume anasema mtoto ni kwake. Kwa kuna conflict. Ndio wana focus. Niliwahi kumuuliza dada mmoja. Alisema mume wake anasema Mungu alitupa huyu mtoto, lakini mwanamume hamtunzi. Nikamuuliza sasa kwa nini usiende kwa Mungu aliyekupa? Kaongea naye. Akaniangalia. Akasema unamaanisha nini? Nimesema hivi. There are two things involved. Go and ask God. Huyu mtoto ulinipa mtunze. Or go and ask God. Kwa nini mwanamume amenipa mtoto na hataki kumtunza mtoto wake? Kwa kuna maombi mawili utakao ufanye. Nikamwambia utachagua ipi? Akasema I'm going to pray na kumwambia Mungu huyu mwanaume atunze mtoto wake. Nikasema correct. Maana ikibidi Mungu amtunze inabidi mume aondoke ili abaki yatima.
Angalia maombi unayofanya wakati mwingine. Ukiwa na mimba una imani amekupa Mungu. But ukishamzaa akiumwa, umwamini tena Mungu aliyekupa. Hapa anasema baraka zake hazichangamani na laana. Unaamini hospitali kuliko Mungu aliyekupa. The only thing mrudishie, mwambie Mungu. Unamkumbuka ule nani yule mwanamke yule wa aitwa nani yule mwanamke? Ni yule Mshunami yule alimtunza Elisha. Mtoto alipewa na Mungu kupitia mume wake. I to assume like that. Siku mtoto amekufa akamwambia go and call that man of God. Akamweka hapo juu akamwambia huyu lazima afufuke. Hakumpeleka hospitali yoyote, alimweka kwenye kitanda. Elisha alipomtuma Gehazi, akamwambia mimi simtaki Gehazi. Hii mission alileta Elisha. Jambo hili alihitaji Gehazi. Gehazi, get out. Go and call your master. Elisha akaenda, mtoto akafufuka. Sasa nimezungumza masuala ya imani, wewe hujaelewa. Nachotaka uende hapo. Ukizungumza biashara amekupa Mungu and that business ulisema tuliomba na Mungu akatupa. Siku ikianza kuyumba, kinachokufa ni moyo wako na Mungu ndo alikupa. Mrudishie Mungu biashara yake alikupa. Yani waache hapo, mnaelewi bado. Kuna mtu anaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. Are you confident whatever you have it's from God? Na you know kwamba baraka zake Mungu hawezi akakupa tena akakuumiza na kitu alichokupa. Ni kwa nini hicho kitu kinakuumiza na yeye ndo alikupa na kikashindwa na kikakufa? Ni kwa sababu ulirun that business without faith for so long. Ndio maana your business iliacha connect na Mungu since ulipoanza kufanya biashara. Because you connect so much with your business kuliko connect much na Mungu aliyekupa biashara. Kama ni Mungu aliyekupa, alitaka ukue ndani yake kupitia that business, watu wa Bwana. Whatever you are going through that business, you allow him to grow. Ndio maana angalia, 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 angalia. Alimpa ufalme Daudi alikuwa ni nani? Achana Mungu, achana na Samuel. It was God. Alimpa ufalme, alimpaka mafuta Sauli ni nani? Kwa sababu wa Sauli alipewa ufalme na Samuel, sio Mungu. Ndio maana Mungu hakuwahi kuongea na Sauli direct. Kwenye maisha yake yote ya kuitwa Mungu, alikuwa anamwambia Samuel, nenda kaongea na jamaa yako. Unaniambia kitu gani? Angalia Daudi, Sauli hakuwahi kumuuliza Mungu anything. Na Sauli hakuwahi kuishi maisha ya imani. Huwezi ukampa ufalme kuongoza mtoto ambaye hajawahi kupitia nyika, hajawahi kufundishwa na Mungu imani. Angalia Daudi. Daudi alipopewa mafuta, Mungu alipomwelekeza Samuel, akamtia mafuta Daudi. Daudi aliulea ufalme wake kwa imani na katika mazingira magumu. Daudi alicho make sure huwezi kupoteza ufalme kwa sababu ya hali ngumu, ila unaweza ukampoteza Mungu na kupoteza ufalme. Mnielewa bado. Tatizo hamsomi Biblia. Daudi alikaa miaka zaidi ya 30 nje, akikaa kwenye mapango na kisha hard life, kwa sababu unamsubiria Sauli amalize miaka 40 ya kuwa mfalme. Maana Mungu hawezi akageuza mpango wake. Mfalme alikuwa akitiwa mafuta kipindi hicho anatoka kama miaka 40. Kwa Sauli anahitaji kumaliza miaka yake 40 ndo afe. Daudi unayemuona na yule mwanamke alimchungulia ambaye akajiamulia tu mambo, na Daudi ambaye alikuwa akiishi jangwani, akiishi kwenye mapango na life ngumu, ni Daudi wawili tofauti. Huyu hapa alifahamu, ili nisipoteze what I have, nisimpoteze Mungu. Basi achana na Daudi. Yusufu alivyoota ndoto ya maganda 12 yakimwinamia. Yusufu alimjali nafasi yake, alimjali uhusiano wake na Mungu kuliko ndoto aliyoota.
Wakristo wengi wanajali ndoto walizoziota kuliko uhusiano na Mungu. Kama mnakumbuka yule mwanamke wa yule mchinjaji alimwambia sleep with me. Akasema ninawezaje kumtendea Mungu jambo baya kiasi hichi? Nisikilizeni watu wa Bwana. Akatupwa gerezani. Ukiprotect your faith kwa Mungu wako, you protect everything that you have. Nisikilize watu wa Bwana, when you lose your faith kwa Mungu, unahatarisha even what you carry. Sijai kukwambia kwamba whatever Mungu akikwambia you can be a president of this country, usitakiwi kupursue siasa, unatakiwa kupursue your faith kwake, kukua ndani yake, kwa sababu as long sauti yake inaishi na alichokisema. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, watu wa Bwana. Kwa hiyo achana kukimbiza kutafuta connection. You will be connected to siku imani yako ikikaa intact. Angalia unachopotea, angalia. Kwa nini Wakristo wengi wanapotea kwenye dunia? Mungu akikwambia hata akakuonyesha unaweza kuwa mtu mkuu kwenye eneo fulani, what you supposed to do sio kupursue future kwa kutafuta connection za watu. Pursue imani yako ikue katika level ambayo wewe na Mungu mnajenga confidence, watu wa Bwana. Kuna siku utafika, you'll wake up, everything will be forced to connect with you. I don't know kama mnanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Tatizo kubwa kwenye kanisa, hamjui maandiko, mnajaribu kuishi kwa miemko. Imagine mtu kimwambia you are a great man, tayari ameshakuwa great man immediately. Ukimwambia you are going to be a great man, mtumishi ameniambia sasa hata hali yangu ya kiroho imebadilika na I feel great. My friend, prophecy ziko aina nyingi sana. Kuna unconditional prophecy, alafu kuna unconditional prophecy. Niliwahi kumuita mtu nikamwambia, I see you utafly nchi nyingi duniani, kuna kazi utapata. Ikapita miaka mingapi? Sio mitatu, akapata the same job. Akasahau kama niliwahi kumwambia, mpaka siku alipofly fly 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 fly, akaniambia unakumbuka uliwahi kuniambia? Sasa mimi nimekwambia utafly, and so what? Umesha fly. Maana nitaka nikuhakikishie kwamba God is alive. Second, unatakiwa unitafute to discuss kwa nini una fly. Kwa sababu kufly kila sehemu sio kwamba wewe unaweza ukafikiria tu ni safari za kikazi. Kwa Mungu hiyo sio safari za kikazi. Kwa Mungu hiyo ni level ya juu ya utawala. Mungu anakupeleka sehemu kwa ajili ya kudominate. Tatizo wa Kristo wengi akienda, acha nikuache mahali fulani. Wewe unafikiria Mungu anakupeleka tu sehemu, ukakae hiyo sehemu unasikia hii kazi bwana nipa sana safari. We safiri tu. Ukimaliza kusafiri utaishi katika historia yako uliwe kusafiri hapa na hapa na hapa. But what next? That's why when a man of faith akisafirishwa na kazi akapelekwa Kenya, akifika kwenye chumba chake anamwambia Mungu, nashukuru nipo Kenya. Asante kwa kila connection nzuri kwenye huu mji. Your purpose ilionileta kwa ile eneo. Yaani maana yake umetumwa na ofisi yako. But unakuja kurealize so office is God. Unajua shida wa Kristo wengi sisi ni wanafiki, we hypocrite. Mungu anatupelekaga sehemu na tunakiri. Tukifika huko tunaendelea mambo yetu. Hata Mungu hatumlii zawadi. Acha ni maajabu. Let me tell you, vitu vyote vijazavyo ni mali yake. Amesema niombe. Hebu kitabu cha Zaburi 2:8. Anasemaje? Psalm 2:8. I don't know what's going on. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Yaani wewe umeshapelekwa sehemu na Mungu ameshasema mwambie Mungu niko kwenye nchi, urithi wako hapa. I must be connected na watu. Next time nirudi hapa different. Imagine Kila kitu wewe unachofikiria Mungu alikupa na unaamini Mungu amekupa na Mungu ana move na wewe kwenye kila location na kila areas. The only thing ambacho ufahamu ni kwa sababu hauishi kwa imani, unafurahia baraka. Unajua baraka zinaweza zikakufanya ukaacha kuishi kwa imani. Ogopa hela ikiwa inakuja sana. Ndio maana mimi namwambiaga Mungu always and always, I rather be poor and love you. Always. Wewe usinifuate maombi yangu, niache. Na kwa lugha nyingine amekataa tu. Do you think me I care about money? I don't care. Niliwahi kuandika siku moja mahali, furaha yako ikiwa nje ya material things, umefanikiwa kwenye dunia. Kuna mtu akanijibu akaniambia, because you have everything. Nikamwambia amina. Kwa kinywa chake amekiri. Kwa maana mimi siwezi kumkatalia. Maana alichomaanisha ungekuwa kama mimi ambaye sina, ndio ungeelewa situation. Hii inamaanisha anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Umefika sehemu unachohitaji ni imani. Baba nakuomba Paris ni uwe urithi wangu. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Baba nakuomba India kuwa urithi wangu. Waliokosea wamenileta hii sehemu. I'm a dominant. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. I must connect with someone in this area in the name of Jesus Christ. I prophesy, naita mashariki na magharibi, I connect with people hapa. Angalia watu wenye imani. Biblia inasema enlarge your borders. You are man of faith. Sijui kama kuna mnanielewa anachokisema, lakini kuna siku mimi nakwambia, Biblia inasema kila utapotea nyayo zao nimekupa. Mguu wako umekanyaga hiyo sehemu. Unataka Mungu aseme nini tena watu wa Bwana? Unachofanya ni kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana nisikilizeni watu wa Bwana, jenga mahusiano na Mungu ambaye kuna siku you never regret. Unakuwa ni marafiki kiasi kwamba Mungu akifika eneo fulani, wamekupa nafasi siku 5. Katika siku 5 you connect someone. Ukiondoka pale una nyumba. Kimetokeaje hata hujui? Hauna connection za kibiashara ambazo sio za kawaida. Nisikilizeni watu wa Bwana. Do you have people in the church? Nikiwaangalia mna mizuka lakini hamna faith. Unajua mzuka maana yake ni emotional. Tunaita emotional. Unajua emotional calls. Mtu akisikia upako, Bwana, oh hallelujah, hallelujah. Emotional ikiisha, mwambie ataimba hapo. Nasikia Bwana akiita watu. Anaita wapi? Bwana ataka mtubu wote. Kuna watu emotional zao mbaya, kila siku mtubu. Kuna emotional za watu kila siku nyewe mna dhambi. Kila siku. Kumbe ni yeye. When a man is wrong with God, anafikiria the whole church they are wrong. Watu wa Bwana. Yeah. Nasikia roho Bwana akisikia uchungu sana kwenye, nasikia uchungu wa Bwana. Mungu mwenyewe ana uchungu. Is a joyful God. Tubuni mrejee, tubuni mrejee. Lieni na kuomboleza. Kuna mtu mmoja nilimwambia, haki ya Mungu, ukisogea sehemu naomba nisikuone. Get out. Tukianza tu maombi anaanza, nasikia, wahurumie Bwana, wahurumie watumishi wako, wahurumie. Sasa huyu nikamwambia, nikikuona sehemu naomba wewe, you'll be my enemy. Toka. Don't follow me. Yaani your damage unazileta kwenye maombi, mambo serious, watu wanaomba, wewe unasema, unajua watu wa imani hamna. Kambaki tu kujaji watu. Mpaka kwenye maombi anakujaji physically, anakujaji kwenye maombi. Yaani si unakatiza wapi? Uko judged everywhere. Unajua hapa spirit anainuka kwenye kanisa. Bwana yuko pamoja na anasema tubuni, tubuni. Yaani unaweza kumkata mtu na mtu mtama. Kwambia katika jina la Yesu Kristo, we pepo toka in Jesus name. People they speak what they have. Ya mjayo mtu ndio amtokayo. Sasa nisikilize. Do you have faith? Where is your faith? Biashara. Sasa biashara ikipimwa utagundua you are empty. Ndio maana akasema Jesus is the only foundation. Emrudi pale. One and only foundation.
Watu wako wa Biblia. Niende kwa hili. Amesemaje? For God has already blessed us Jesus Christ as the one and only foundation. No one, no other foundation can be laid. No. Hizo foundation za laana hizo haziwezi kujengwa tena. Yesu alikuweka mbali na haya mambo. Unapofikiria future, watu wa Bwana, ukijenga imani yako kwenye huyu Yesu, maanake hakuna ambacho utashindwa kufika. Don't protect your business, protect what you have inside. Kwa sababu what you have inside is a business. Nikisema don't protect, maanake don't be worried. Ndio maana Yesu akasema msijali mtachokula, mtachokunywa. Alichomaanisha ni nini, watu wa Bwana? What you care ni yeye yupo alive, watu wa Bwana. Nisikilizeni kanisa la Mungu, ukiprotect what you have inside, when you protect your faith ikakuwa ndani ya Mungu, mimi nakwambia wewe, you can shake this world, you can believe whatever you can believe. Unaweza ukafika sehemu your voice inaweza ikawa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. You can command things na vika happen because of the sound of faith, watu wa Bwana. Maanake una ile inaitwa unquestioned dominion. Yani maanake you have power to domain, to control katika ulimwengu wa roho. Na kilichokuwa na nguvu ya control ni imani, watu wa Bwana, not your anointing. I was reading one book. Yeah, man of God mmoja, Bishop Oyedepo. Alikuwa walitekwa mahali. Unajua Nigeria tena. They don't care. Walivyomteka, that man is a man of faith. Akashuka kwenye gari. Alivyotia nyayo, alisema nikitia kanyaga ardhi. Unajua maana yake Mungu amekupa ile eneo. Hakusema, but kiimani it's like that. Yaani maana yake ile ardhi itakuwa tu mamlaka wale watu endapo wewe hujakanyaga. Aliposhuka kwenye gari alipokanyaga hivi, wale jamaa wote wakatupa bunduki wakaanza kulia. Authority. Authority. Sijui unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Manake do you know kuna watu wanasoma maandiko anasema nikitia nyayo zangu. Yeye anafikiri unahitaji uombe, Baba nimetia nyayo zangu sasa ndio hii nimefika hapa. Yaani manake huyu ni mtu a man of faith, utamuona hata akitembea anatembea na mamlaka. Manake unajua tu when nikanyaga hii ardhi, hao jamaa bunduki zote wanaachia. Jamaa wakaokoka wote, wakaongoza sala toba. Alafu akawabeba akaondoka nao, akawapeleka kanisani, wakaokoka, wakawa watu wema from that moment, na akawapa na kazi. Sio mnanielewa ninachokisema, watu wa Bwana? When you read those books, wewe unaweza kuwa inspired, but kuna watu tunajengwa kiimani kwamba I know you guys don't read books, level ni ya juu sana, hamna muda, but read books. Wait, listen YouTube, maliza, read books. Imagine that man, maisha yake yote akikueleza ni imani, alafu nakutana na Watanzania anakueleza upako. Ndio maana hatufanikiwi. Gari ya milioni 10, maombi ya miaka 5. Sasa ya milioni 100, subiri ukiwa karibia kufa. Sio unaelewa ninachokisema, kanisa la Bwana? Biashara yenye worth ya 1 billion, mtaji wa milioni 10, tunakesha miaka 5 ndio vinaanza kuchangishwa changishwa milioni 1, 2 mpaka nafika 10. Alafu unasema mimi one day nitakuwa bilionea. Angalia movement ya maombi yako and what you get is very important. It's only your faith. Do you have people with faith here? Sasa sikiliza, ogopa mafanikio kuliko failure, kwa sababu mafanikio yanaweza kumpoteza what you have. Kuna watu mtakuja kufanikiwa hapa, and nawaambia ukweli, hata msipoamini, kuna watu tunaamini on your behalf. You know, when you lead people, Lakini sitakwambia kwamba utakuwa umefanikiwa enough kwa sababu hukuamini. Let me tell you. I know when I say nizungumza faith. Kwa sababu faith wengi wanachojua ni unatakiwa uombe kwa imani. Wewe ukishamaliza kuomba kwa maisha yako inatakiwa kila kitu about your life. Ukirun not because you have money. You run kwa sababu you have Jesus. Hii nisikilizeni watu wa Bwana. Ziko prayers zinakuja mbele yenu. Kuna watu mtakuwa well connected. Mtakuwa well connected. Lakini kitachoua ufanikiwe ni ujinga wa shetani ambao umeubeba, umeamua, umekataa kukaa kwenye imani. Kwa sababu ukikaa kwenye imani utachojua cha kwanza, mtu aweza akakupa mradi wa bilioni 1 unaombea sina hela. And you have Jesus. Kuna watu mtakuwa test na hela nyingi hapo baadaye. Mtu anakupa mradi wa hela nyingi na una hela. Una collateral. But you have Jesus. What a wonderful world. Do you have people? Watu wengi wanafikiri imani ukiwa unatestiwa kwenye ujinga, kuna mahali hujafika. Wacha nirudie tena. Imani tunatestiwa usikosee. Wewe una safari ndefu. Eti nitoe fungu la 10 nisitoe. Wewe una safari ndefu. Yaani safari yako tukuache. Paki, tukuache mabegi yako, paki vizuri. Sio unaweza kusema ishia hapo. Ndio huko huko. Eti na sadaka kunitoe nisitoe. Nitoe nisitoe. Ndio imani yako hiyo iko hapo. Ili somo likuhusu. Imani ni kuwa tested, watu wa Bwana, with the bigger things. Imagine Yesu unaambiwa ukininamia I will give you the whole nation. Hizo ndo test tunazotaka kuanzia leo na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Eti na sadaka nimeona maandazi. Si ninunue maandazi au nitoe sadaka. Uko kwenye hiyo level. Hii somo alikuhusu. Msicheke, kuna watu wako hivyo. Ameona chips mayai na 2000 ya sadaka. Should I do this? God, Bwana Yesu, Bwana Yesu, should ninunue? Kuna roho inaniambia kula chips, kuna roho inaniambia eti alafu anazungumza mimi ni bilionea, mimi ni bilionea. From where? Eti uko umeomba, umeomba, unatesana na wanawake. Jamani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Safari yako bado ni ndefu. Yaani wewe bado huku, wewe bado inabidi uingie kwenye klasi ya watoto wadogo. Chekechea. We are talking about big things here. Tunachozungumza ni kwamba Mungu akutext na miradi mikubwa in Jesus name. Mungu akutest na money, akutest na money. Mungu akutest, ni testing au text. Testing. May God test you with bigger things. Mwambie Mungu I allow test ambazo zinafaa imani yangu. Ndio maana akasema, imagine, ogopa Mungu anayekwambia kwamba Mungu akujaribu sana kiwango cha imani yako. Kwa ukiona maandazi na sadaka ni kiwango cha imani ulicho nacho. Fear. I know watu wanacheka. But it's true. Kwenye kanisa kuna watu ambao wako tested. Nyumbani kwako una bahasha, nimetoa sadaka ambazo ni test ambazo zinawasumbua watu wengi. Nyumbani kwako kuna bahasha, right? Unaweka bahasha issue 10% sijui hii hapa kazi zako. So unafanyaga hivyo? Unaweka bahasha. Hii sadaka za Jumapili. Mnafanyaga hivyo? Brother Mani anafanya. I know most people ufanye. Unafanya tu. Unajua Mungu anaheshimiwa. Yaani kwa mfano, una sadaka Jumapili kwa mwezi mzima nataka nitoe shilingi ngapi? Kwa ile sadaka unajaza huko. Una sadaka unaziandika pale, chacha, hii ni nini, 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 hii ni matumizi ya nyumbani, hii sijui ni ya kitu gani. You right there. Si unafanya hivyo? Sasa imagine kibubu cha Mungu kimejaa. Cha kumsurprise Mungu mwisho wa mwezi. Alafu chako kimeshuka. Mahitaji ni makubwa kuliko kibubu chako. Unaweza kusema lakini nitarudi, nachukua nitarudisha. Kuna roho inakwambia usichukue. Kuna roho inakwambia chukua, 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 chukua. Lakini sauti ya Mungu ni ile ndogo ya chini. You are at that level. Safari yako ni ndefu. Sahau kurani business kubwa. Utaifia njiani, utakufa, utakufa. Mshukuru Mungu kwa hapo. Eti kwenye Usingizi, niamke niombe au nilale? Lakini nimechoka, Bwana anajua. Niliwahi kumwambia mtu, in your spirit kuna vitu viwili. Jiambie leo nalala mpaka asubuhi. Acha unafiki. I'm tired and I will wake up asubuhi and I will speak to this world for 5 minutes with a lot of faith. Kwa sababu it doesn't matter wakati mwingine umechoka unaamka usiku. Ya kazi gani? Why don't you wake up mapema, shtuka usingizi, ukiamka pale, usema in the name of Jesus Christ, natisha kila kitu kwenye mamlaka yangu this day. Siku hii nzima yote itanitii mimi katika jina la Yesu Kristo. I command my day to be like this and this and this and this and this. Thank you. The world is shocking because I'm alive. In Jesus' name. You see? Umeanza usiku katika jina la Yesu. Nafunga siku yangu. Wala mimi sijasema usiamke kuomba. Kuna siku umechoka, kuna siku mwili inachoka, watu wa Bwana. Umefika nyumbani saa 8 usiku, umefika saa 7 usiku. Unataka eti ratiba yangu iko pale pale. Mimi ni mtu wa maprinciple. Cha msingi kwamba ume show up. No, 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 no. A man of faith anachoangalia ni content. Angalia time anayetumia, watu wa Bwana. Anaangalia nini anachokiachilia katika ulimwengu wa roho na faith anayoachilia katika ulimwengu wa roho. Maana you can spend, kuna mtu anaomba masaa 5, kuna mtu anakuja dakika 2 tu, kakupita anamwambia kwa matano yote. Katoka pale kila kitu. Oh, matano una mwezi wa kusubiri. Angalia mambo unayoomba. Baba, huyu Yesu. Yaani unaomba mpaka unafika sehemu hujui ulikuwa unaomba nini. Lakini sikiliza. Ndio na Paulo akawaambia, kumbukeni mafundisho niliyowafundisha, msihame hapo. Kwenye Wakolosai akawaambia roots, naenda nikaombe saizi. Nataka tukaombe future yako, watu wa Bwana. Mimi sijui unataka kuelekea wapi, but mimi usiniletee habari za kufeli December. We'll need you, tutataka result. Siku ukitoa sadaka ya shukrani kwa Mungu, umletee gunia la hela. Umletee magari. Anselimu amechukua amina. Kwa tukasema why shukrani? Shukrani is very important. Kumwambia Mungu, I end this. I'm going to shock you in December. Because hujaumba mjinga. Do you have people here? Nataka tukaombe. Nimejaribu kukurekebisha usirani maisha yako kwa imani kwenye vitu unavyoviendesha. Things vinaweza vikayumba, but Yesu hawezi kuyumba. Kwa go and build your faith kwa Yesu Kristo. Sikiliza maandiko usiku na mchana. Act maandiko, practice maandiko, kiri maandiko. Make sure Yesu Kristo ni center ya kila kitu kwenye maisha yako. Hautakuwa na center nyingine kwenye maisha yako zaidi ya Yesu Kristo, watu wa Bwana. Protect what you have inside. Make sure Jesus is alive always in your heart. Make sure you are active in him all the time. Make sure unaenda deeper and deeper and deeper and deeper in him.